Harmonize amedai kuibiwa zaidi ya milioni 100 kwenye wimbo ambao alishirikiana na Diamond Platnumz, wimbo ambao unaenda kwa jina la Kwangwaru. Na kwa mujibu wa kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, inasemekana kuna mtu ambaye alipeleka copyright ambayo inamwezesha yeye kuingiza pesa na sio Harmonize. Anakwambia hajaingiza hata 100 kwenye wimbo wa Kwangwaru, lakini pia kwenye nyimbo ambazo amefanya kazi kuzitengeneza, kuzipeleka hewani kwa zaidi ya miaka 7. Hii sasa ni hatari zaidi. Mi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kamili, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare kwa wale ambao unawapenda kwa ajili ya kuwafikia pia habari hii. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: even Kwangwaru over 10, of course nadhani kwa anamaanisha over 100 million viewers, someone is chopping that money so comfortable. Kama katunga yeye vile. Usikute ndio maana walikuwa wanapambana sana nipotee, walijua nikifikia hii level ya sasa watatapika tu. Usumbufu utajitokeza. It's time baby boys, this nigga needs his dollars. I don't like fighting but I have to. Anakwambia hata wimbo wa Kwangwaru ambao una watazamaji zaidi ya milioni 100, kuna mtu ambaye anaiba pesa zangu. Yaani anaiba akiwa ametulia kabisa, utadhani yeye ndiye ambaye alitunga. Usikute ndio maana walikuwa wanapambana sana nisitoke, yani nisitoboe, kwa sababu walijua nikifika level kama hizi watatapika pesa zote. Usumbufu utajitokeza tu, inabidi mlitambue. It's time baby boys, this nigga needs his dollars. I don't like fighting by the way, sipendi kupigana, sipendi ugomvi, lakini kwa hili nitagombana. Lakini kwa hili nitagombana. Kazi yangu mimi ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, na ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya uendelea kwa sehemu ya Has_billion kwa ajili ya kuzipokea pia hizi update ambazo nakuwa nimezipokea. Lakini sijajua mna maoni gani baada ya kuweza kusikia hiki ambacho amekizungumza Konde Boy. Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.